Yes.
Naomba niletee Mr. Right number 2, nimekaa pale kwa daktari.
Ladies and gentlemen, sasa anakuja Mr. Right number Makofi kwa Mr.
2.
Right number 2.
Number
We.
You'll be number one in my life. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
We, njoo Mr.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Right.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Charanga hilo unaliweza? We.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona.
Ami.
Yes, Mr. Right number 2 yuko hapa.
Mr. Right number 2 ameingia, lakini nilikuwa namwangalia Siwema, Naomi wanacheka.
Naomi kuna namna amemwangalia, amempandisha, amemshusha.
What's funny? Naomi, mbona kama unacheka hivi unaangalia wenzako?
Hapana, sijacheka kwa ubaya.
Yeah. Yeah.
Yuko tu vizuri, labda nimecheka.
Okay, uko vizuri. Siwema unafurahi sana na kope zako hizo. Siwema, mbona unacheka sana?
Hamna, kawaida tu.
Umemfurahia Mr. Right?
Yani kama alivyosema Naomi tu, ipo kawaida.
Kwa nitekemeta yako?
No comment.
No comment. Amigel, kuna no comment hapo. Malizana Mr.
No comment.
Right.
Mr. Right. Sasa basi, angalia warembo kuanzia kwa Siwema pale mpaka kwa Nasma. Mrembo ambaye utamuona, ambaye atakuvutia, usiniongee, nenda kwa Mwijaku pale, mnong'oneze jina lake. Alafu ukimaliza utarudi pale.
Sawa.
Mwewe unaweza nacheka, si siwezi kuambia nacheka nini, sijui kikweli.
Unacheka nini? Yeye mwenyewe anacheka, ukimuuliza anacheka nini anaweza kaa hajui vile vile.
Tucheke tu. Mwijaku anapokea ugeni. Faiza, utazungumza baada ya Mr. Right kutamka Golden Girl. Mwijaku, tupe taarifa. Habari unayo?
Nimwambie?
Usituambie.
Basi.
Yeah.
Ulikuwa unataka kufanyaje?
Nadhani nilikuwa nataka nimweke sawa, lakini basi mwambie.
Mr. Right, hebu rudi pale.
Rudi pale kwenye mlango.
Rudi karibu.
Hebu zungumza na Faiza. Nataka nisikie kutoka kwake Faiza.
Umempenda Mr. Right?
No, hapana, sijampenda.
Why?
Nini kimetokea?
Sijampenda tu.
Why?
Kuna wewe sijampenda, moyo wangu haujasukuma kwake.
Kuna jicho fulani Mr. Right anamwangalia na utanipenda tu.
Nataka sababu.
Unalijua hilo
Tupe sababu.
sababu ni
Sio aina ya wanaume ambayo nawapenda.
Sio type yako.
Sio type yangu.
na hivi mpaka sasa hivi unavyoona katika Mr. Right waliopita hakuna type yako iliyopita.
Sijaona.
Yeah. Letitia, hizi ni type zako lakini.
Natasha vipi?
Letitia ni za kwake. Ila iko vizuri.
Ila tusubiri reaction.
Tusubiri kuona taa yako.
Yes. Mimi nadhani moja kwa moja tungeenda kwenye reaction, si ndio?
Wahesabii.
Kichina au Kiswahili?
Kiswahili bwana, usichoshe.
Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Wanasema ukisema cha nini kuna wenzao wanakuambia watakipata lini. Unanielewa? Sasa mimi sitaki tuzungumze na Alinda kwa sasa hivi. Tumwache kwanza mpaka tukaisikilize profile ya kwanza ya Mr.
Alinda anaangalia na tabasamu. Yeah.
Right. Tukirudi tutakuja kuzungumza na Alinda.
Alinda.
Hii ndio profile ya Mr. Right.
Kwa majina naitwa Jesse Eric John, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wawili. Na umri wa miaka 25, naishi Tegeta. Kazi yangu ambayo ninaweka mjini ni napiga picha. I mean photographer, napiga picha za birthday, maharusi, location na kadhalika. Nipo single, sina mpenzi, sina mchumba. Natumai mahali hapa nilipo nitapata mtu mwenza ambaye mwenzangu ambaye nitaishi naye katika maisha kwa raha na kwa amani. Namuomba sana Mwenyezi Mungu nipate mtu huyu ambaye atakuwa sahihi katika maisha yangu na kwake pia.
Jesse anakwambia ni mpiga picha.
Yeah.
Rachel, niondoke au nibakie?
Yaani ukimwangalia Jesse ni kama anamuona.
Nauliza Lulu, Rachel, niondoke au nibakie?
Nasema hivi. Jesse ukimwangalia
Unajua Jesse ana kazi kama ya Mr. Right yule aliyopita.
Jesse ni kama Romi 3D fulani hivi.
Wa Shilole.
Unamtafuta Shilole eti?
Wala simtafuti, kwani ni kazi mbaya? Naongelea ni kwamba hivi warembo ambao wapo hapo kwenye podium waelewe kwamba hivi ma photographers, videographers,
My photographer.
Yes.
Naweka pose. Najiachia.
Chia.
Sema kuna raha unajua bibi yako akiwa anakupiga picha eh.
We, sijui unanielewa?
Naweka pose.
Yaani kila siku picha zako za Instagram zipo kwenye standard ya hali ya juu. Na hawezi kuruhusu.
Wewe unapopenda picha sasa.
Sasa tayari tumeshapata profile ya kwanza ya Mr.
Mnajuana.
Right. Nadhani sasa tuje kwa Alinda.
Alinda.
Alinda, mambo?
Alinda.
Poa.
Alinda, kitu gani ambacho kimekuvutia kwa mara ya kwanza mara baada ya kumuona Mr. Right? Kwa sababu umewashia taa before hata kuangalia profile yake au kuijua profile yake.
Cha kwanza mi nimependa mbwembwe zake. Yaani mi napenda sana mwanaume mwenye wanasema Mnyamwezi, ana soga za Kinyamwezi.
Matashtiti.
We.
Lakini pia amechangamka. Mi sipendi kuaga na mtu alipooza kama maiti. Yaani napenda mtu ambaye amechangamka, nyumba itachangamka.
Sema astaghfirullah wewe.
Shanielewa eh? Wakati wewe unasema kwamba sio vitu vyako, kuna wengine ndio vitu vyao. Unanielewa?
Yaani ukisema upendo na walochangamka, kuna watu wanapenda walodamka.
Lakini kauli yetu wanawake ni ile ile, hatueleweki. Na hatuwezi kueleweka.
Ukichangamka sana hatukupendi, usipochangamka hatukupendi.
Hatutaki. Ukiwa mkimya pia unaboa.
Unaboa.
Ukinipiga wewe mkorofi sikutaki.
Hatujui tunataka nini?
Lakini usiponipiga pia unanikera.
Unanikera. Yaani unigusi.
Kauli yetu ni moja, hatueleweki. Alinda anakuambia anapenda watu waliochangamka.
Mimi sitii neno. Mimi sitii neno hapo na wasikiliza nyinyi wanawake ambao hamueleweki.
Alinda anasema anapenda mtu ambaye anachangamka. Si unanielewa vizuri. Lakini wakati Alinda anasema anapenda ambaye anachangamka,
Kwani jirani yake anasemaje? Jirani yake Vivian anasemaje?
Vivian, Mr. Right hajakuvutia sio vitu vyako au kitu gani ambacho kimefanya usiwashe taa? Upendi mwanaume lakini sio mweupe.
Maji ya kunde huyu.
Labda ungesema upendi mwanaume maji ya kunde, lakini sio mweupe.
Napenda mwanaume mweusi.
Unapenda mwanaume mweusi. Kwa huyu hajakuvutia.
Jamani, hebu ngoja niwaambie. Amigel nimesahau kuwaambia. Siku zote huwaga natoaga sifa za wanaume wanaokuja kwenye Mr. Right. Naomba nimpe sifa zake Mr.
Mr.
Right.
Right.
Mr. Right amejaliwa. Mashallah, ana vindevu fulani vya
Nini? Kajaliwa ndevu.
Viuchebe.
kutekenya.
Kajaliwa
Viuchebe.
Kuna achana ile ndevu unashika kama unaona nimeshika bustani fulani ya Edeni.
ndevu.
Ni kibustani fulani kama kibustani unachokilea nyumbani kwako unakimwagilia maji, ndio hicho ayuko nacho.
Okay.
Amejaliwa vishavu. Hivyo vishavu tunaviita vishavu scones.
Lulu.
Lulu. Lulu.
Lulu umemaliza?
Tuendelee, kashamaliza.
Bado.
Asiendelee, Lulu asiendelee.
Bado.
Amigel, Lulu asiendelee.
Vishavu scones ukiangalia na kimiwani chake ni dokta aliyesahau maabara ni wapi, anatafuta.
Shavu Jesus. Amigel. Ananipa usingizi.
So hiyo ilikuwa ni reaction ya baada ya warembo baada ya
Yaani yuko vizuri Mr. Right.
Da.
profile ya kwanza ya Mr. Right. So tuende kwenye reaction ya pili before tujaenda kutazama profile ya pili ya Mr. Right. Hizi ni ngapi?
3, 2, 1.
2, 1. Alinda.
Alinda anakuambia mimi sitoki, bado nipo na Mr. Right na ng'ang'ana na Mr. Right. So Alinda amemwashia taa Mr. Right toka alipoingia. Baada ya kuitazama profile yake ya kwanza, bado akaendelea kumwashia taa. Lakini warembo wengine bado wamezima taa.
Mwijaku.
So
Mwijaku. Unahisi Alinda amegundua nini?
Unapomuona mtu inategemea moyo wako umempasive vipi.
Inategemea mtu na mtu.
Na wasiwasi Linda kuna kitu cha tofauti amekiona ambapo mabinti wengine hawajakiona. Tusubiri profile ya mwisho itatupa majibu, afu nina neno nitakwambia.
Profile ya mwisho ya. So tuende kwenye profile namba 2, Mr. Right.
Sababu yangu ya kuwa single, Sio kugombana na mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye wala kuachana naye. Of course nipo single kwa sababu aliyekuwa mpenzi wangu alishatangulia mbele za haki. So nilidate naye kwa muda wa miaka 4, lakini haikuwa bahati yangu cause alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya kansa, lakini kansa ya ubongo. Lakini sikuwa najua kwa sababu familia yake kiujumla haikuniambia kweli kuhusu na tatizo hilo. So tuliishi kwa kipindi kadhaa, lakini siku yake ilipofika Mungu akamchukua.
Habari ya kuhuzunisha
Umeisikiliza profile ya pili
Sana.
Yeah.
ya Mr. Right.
It's very sad.
Story fulani ya kusikitisha, na niliona kuna wakati ambao Mr. Right alikuwa anaongea, kuna namna Siwema kama aliingia na huruma fulani hivi akawa ameinama, nikajiuliza Siwema analia au ilikuwaje?
Siwema.
Siwema?
Na hizi kope zake akiinama basi
Nafikiri ni kope limecheza. Itakuwa ni kope limecheza.
No, aliinama kabisa.
hujui.
Eti Siwema?
Amna, yani alinisikitisha kweli kwa anachokisema.
Ila
Ninasikitisha story yake, ndio maana nikasikitika. Basi.
Okay.
Ila ujiingie na huruma yote ya kuzima taa eti.
Hauoni
Amna kuwasha taa yani inakusikitika. Ni story yake tu inasikitisha, so ni lazima mimi kuwasha taa.
Rachel, unataka kupiga picha?
Yale yale hatuko hapo kwa ajili ya kuoneana huruma.
reaction.
Sitaki picha za bure.
Eh?
Naweza kujilipia kupigwa picha. Kwa hiyo siwezi kumpenda kwa ajili ya picha.
Sasa Rachel ndo mpaka umnyali jamani.
Da?
Yaani ndo mpaka umwangalie kwa kumnyali.
No, kabla hatujaenda kwenye reaction, Mwijaku alisema na neno.
Jamani.
So Mwijaku tuambie, tuende kwenye reaction ama neno litangulie?
Neno nilikuwa nasubiri profile yake ingie nitie neno.
Okay.
Wanawake kweni na huruma. Kwa sababu wako watu wanapata wanaume au wanapata wanawake kwa changamoto kama hizi. Mpozeni machungu na nionyesheni hicho kwenye reaction. Twende kazi.
So baada ya kuitazama profile ya mwisho ya Mr.
Amegele hesabu.
Right, tunaenda kwenye reactions za warembo.
Bwana Jesse, 3
Hizi ngapi?
2, 1.
2 1.
Alinda ameamua.
Alinda.
Alinda kashakwambia.
Sema Ali.
Ali.
Sema Ali.
Ali.
Sema Ali.
Ali.
Sijasikia. Sema Ali.
Hala.
Alinda, naomba uje hapa mbele.
Alinda. Ah.
Unabaya,
Alinda.
Njoo hapa mbele, sogea hapa
Sogea mbele Alinda.
hujarogwa.
mbele, sogea hapa mbele. Aha.
Kifurushi.
Alinda ndiye golden girl au sio golden girl? Alinda sio golden girl. Kwa hiyo nina swali Mr.
Yupoje huyu kaka?
Right, Mr. Right. Mwanzoni wakati unafika kuna golden girl ambao ulimuona, mrembo ambao ulimuona ukaenda kumnongoneza jina Mwijaku. So swali linabaki ni moja. Utaendelea na ule mrembo ambaye ulimuona toka mara ya kwanza ambaye yeye hajakuchagua, au utaendelea na Alinda ambaye amekuchagua toka mara ya kwanza mpaka sasa hivi?
Kwa kuwa mimi nimeonyesha upendo kwake, lakini yeye hakuonyesha upendo kwangu, so sina haja naye.
Si unanielewa? Mr.
Kono.
Right hana haja na golden girl.
Oh, okay.
Hello.
Mr. Right.
Hello. Mwanaume huyo.
Kwa hiyo kama hajaonyesha upendo kwako the golden girl, je, unaambatana na Alinda ama Alinda unamwambia asante kwa kushiriki?
Mapenzi hayaforsiwi siku zote. So kama mimi nimeonyesha upendo na yeye hataki kutingishika, atatingishika. Hiyo nini sasa? Kama mchuma ashapata nashuka naye.
Ba?
Ah.
Shanielewa. Kama mshumba ashapata.
Awa. Sema awi.
Awa.
Okay.
Sogea karibu kwa mpenzi wako, mwandani wako.
Sogeni katikati hapa.
Mwanda.
Sogeni katikati hapa.
Mabibi na mabwana, kwa mamlaka niliyopewa na management nzima ya kipindi kikubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati cha Hello,
Mr. Right.
naomba ni watangazie kwenu Mr. and Mrs.
Right.
Patia kumbato moja amazing, makofi ya kutosha na vigelegele. Oh my God. Alinda. Haya, Safari njema. Mondo, eh?
Una neno?
Subiri, wewe subiri, subiri, subiri. Alinda.
Na zawadi kidogo kwa Mr. Right.
Ah, wewe. Alinda.
Alinda ana set record. Toka Mr. Right imeanza. Huu ni msimu wa 4. Episode sijui ya 10 na ngapi. Haijawahi kutokea Miss Right anampatia zawadi Mr. Right. Mpigeni makofi Alinda. Alinda ana jambo lake. Zawadi yenyewe ni
Sitaji mwingine we kuja kunichukulia, walimwengu wana mengi, mimi sitoyasikia. Penzi wangu nakupenda, nimeziba masikio.
Natamani kuwa nawe wote,
ila nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili.
Haya, muondoke na hiyo mkiwa wawili wawili.
Nafurahi kuwa nawe, nawe
taka uelewe kwamba mapenzi ni ya